Advance TV. Sports.
Bana, leo Advance TV tumekutana na shabiki wa Simba kindakindaki, anaitwa Mzaramo wa Simba. Bwana, inakuwaje?
Mimi nashukuru sana kukutana na nyinyi kwanza.
Ehe.
Nakutana na nyinyi kwa sababu sisi ni wana Simba kindakindaki kabisa. Ukikata mkono wangu ule damu ikitoka yatoke ya njano inatoka damu nyekundu, ndio Simba Sports Club inaitwa. Alafu na tawi sio Simba tu oya oya wa pembeni sio namna gani? Na tawi langu linaitwa Mpira na Maendeleo, Wekundu wa Msimbazi. Tuko pale Muhimbili pale kwenye mataa yale, kama ukielekea Muhimbili ndo tunasema ndo Muhimbili yenyewe opposite. Wazungu wenyewe wanasema ndio hivyo. Unaona eh?
Sikia.
Eh.
Kuna watu wengi sana ni mashabiki wa Simba, ila kuna mashabiki wa Simba wengine mashabiki maandazi. Leo tumekutana na shabiki kweli Mzaramo wa Simba.
Yeah.
Eh bana, unaizungumziaje Simba?
Naizungumzia Simba sasa hivi tunashukuru kidogo, alhamdulillah, tupo na kocha wetu. Hatujakaa ile kimpangilio namna gani, bado hatujaelewana, lakini mfumo tunaanza kuuelewa kidogo kidogo na tunacheza na yanaonekana matokeo tunayapata sasa hivi. Lakini ile kukaa pamoja kwenye ile inavyotakiwa kabisa, kindakindaki ni bado Simba, tusijidanganye. Lakini anaongea wenzetu Yanga wako vizuri, Yanga kila idara wako vizuri na wanacheza mpira vizuri na wanaelewana vizuri na kocha wanayo mkubwa sana.
Sasa watu wanasema ndio wako imara. Na juzi wamepigwa 3-0 na Tabora. Hii kitu unachukuliaje?
Unajua ni mchezo. Watu wengi wanaosema, kwa mimi na wengine wanaojua mpira, ni mchezo dakika 90. Kuna ukubali kwanza, kuna kufungwa na kushinda. Wale ni wachezaji hivyo hivyo, kuna kuchoka. Ukubali vitu kama hivyo, kuna kuchoka. Ni wachezaji wazuri sana wa Yanga. Unaona eh? Ni tena nakwambiaje, walikaa vizuri sana wale wachezaji. Wana mfumo mmoja mzuri sana. Na tunazungumzia hata hivyo kocha kwanza mpaka alipofikia amefikia sehemu nzuri sana. Wachezaji mpaka wanakuja kupewa kadi nyekundu wako nje, lakini bado yule kocha anaonekana yuko kwenye ubora. Nani anasema wale Yanga wabaya? Mimi nakataa.
Mashabiki wa Simba wengine wanasema Yanga wamepigwa mechi na Azam mechi ya kwanza, na mechi ya pili ya marudiano wamepigwa mfululizo na Tabora, wamepigwa goli 3. Hiki kitu mimi najiuliza kwa nini Yanga wapo bora, wanasema wapo bora na mpira wanacheza vizuri, mbona wameruhusu mechi mfululizo kupigwa?
Haya, kwanza nakusimamisha na kurudisha kidogo hapa kwa wana Simba. Wazungu wasema alliance, unarudi nyuma. Wana Simba walicheza na Coast, walishinda goli 2. Alafu wako vizuri, alafu tumesajili vizuri. Unielewa vizuri, mpira unadunda ndugu yangu. Matokeo yake Simba inachukua pale goli 2-2. Unaona matokeo ya mpira. Sasa kufungwa kwa Yanga usimcheke Simba wetu muondoka 2-2. Wakati ile Coast yenyewe inafungwa na watoto wadogo tu. Ushanisoma mpaka hapo.
Ndugu yangu, ndugu zenu wamehama uwanja. Hiki kitu umechukuliaje? Wamehama uwanja wa Azam, wameenda uwanja wa KMC Complex.
Kwa mauwanja anaelewa sana kwa sababu Azamu wanajeuri. Na kwa jeuri na Yanga wana hela yao mfukoni. Unajua mtu yoyote akiwa mpangaji ana hela yake mfukoni. Aelewani na baba mwenye nyumba. Unaruhusiwa tu kuondoka kwenda sehemu nyingine. Sheria hizo zipo. Sasa jeuri, Azamu wana jeuri. Wanaomba funguo. Umesikia? Tuingie, wanakataa. Kwa nini? Baadaye wanakuja watoto wadogo wanawapa funguo wanaingia. Sasa vitu vyao havipendezi. Umeelewa hiyo? Sasa Yanga imeamua kumbe hawa sisi hatupendi sisi. Acha tuhamie uwanja na hela iko mfukoni. Na hela ndio nasema kama
Mzaramo. Watu wanasema watu wa Simba lakini wanasema wamehamia uwanja wa KMC, kwa hiyo Yanga wamekuja ghetto. Kwa hiyo pale ghetto kwa Simba. Kwa hiyo Yanga wajiandae kupoteza mechi nyingi pale. Iko kitu unachukuliaje?
Sio kupoteza. Hayo ni maneno yanatoka mdomoni, hata kwenye kanga yapo. Umenielewa? Mwalimu Nyerere alisema, Mwalimu Nyerere mchungameno alimwandika mpaka kwenye kanga, alikubali mambo yote yale kwa sababu yeye ni rais. Kwa nini asikamate watu awaweke ndani? Nani atampinga? Hakuna. Wale wanarudi pale kuja kucheza pale, wakishaona pale timu zenyewe zinasifika ni mbili, Simba na Yanga. Lazima tuwe pamoja pale opposite, wazungu wanasema opposite. Tuko pale tunaweka sifa, tunajaza watu. Simba wanapata kipato na sisi tunapata kipato. Sasa Azamu kipato nani atakwenda kule? Haendi mtu na wapate kipato ule uwanja wao na waendelee kumwagia nyasi tu zikue na maji. Ndio nakusikia.
Watu wanasemaje? Simba na Yanga wakichezea uwanja mmoja, mmoja hapo atahama uwanja. Hiki kitu unakiongeleaje?
Unajua nini katika mpira? Kwanza elewa mpira katika mpira kuna mambo mengi. Na nikikuhadisia kuna mambo mengi tutachelewa hapa. Wewe ficha kwenye mifuko. Hizi timu mbili zinajulikana, Simba na Yanga. Zamani walikuwa wanapikiana pilau. Yanga akimfunga Simba anapika pilau anampelekea Simba, anapokea anakula. Sasa hivi hakuna vitu kama hivyo. Sasa nakwambiaje, kuna mambo mengi lazima ukubali vitu kama hivyo. Yanga atakuja pale atacheza mpira atashinda, Simba akija pale atacheza mpira atashinda. Na hamna ugomvi, na watu watakuja wataingia wewe na watatoa hela mfukoni bila matatizo yote.
Tutaenda vizuri tu. Azam kule kuna ugomvi, meneja na nani wote wale wameleta mambo ya matatizo.
Sasa ndugu yangu, hawa wapinzani wenu baada ya kwenda KMC Ally Kamwe kaenda kufagia uwanja, ule uwanja wameenda kufagia pale. Iko kitu umechukuliaje? Wameenda kufagia uwanja, yani wamemaanisha wametoa nini pale? Sijaelewa. Hata uchafu sijaona kama Yanga wametoa uchafu pale. Sijaona, ila walikuwa wanafagia, sijajua wanafagia nini.
Unajua utani huu nakurudisha tena nyuma. Utani ule walianza mababu zetu, nisikilize vizuri ninavyokuambia. Kwa nini Yanga wanampiga pilau wanampelekea Simba na kafungwa goli mbili na Yanga? Anachukua pilau anakula, ndo yale utani ule wa zamani wanachukua wa mababu zetu kufagia uwanja, na Simba nao wanachukua hivyo hivyo kuchukua maji wanaweza kuwapelekea Yanga wakachukua wakanywa na mpaka wachezaji, ndo mambo yaliokuwa hayo. Lakini vijana wanaokuja sasa hivi wanavaa katakei, suruali, matako yako nje, wanajua mpira, hawajui mpira. Umesikia ile inaitwa Sunderland na ile kule kwa si Yanga sijui ilikuwa inaitwaje zamani. Sasa hivi tunataniana, mara kuna chura, mara huko sijui ni namna gani. Ndio. Nakuelewa na kupata.
Mpaka sasa hivi Simba anaonesha kwamba ana ubora mkubwa sana kuliko Yanga. Mpaka sasa hivi Simba anamuongoza Yanga kwa pointi moja ligi kuu. Ushaona? Na Yanga kapoteza mechi mbili, Simba kapoteza mechi moja, kafungwa mechi moja, ka draw mechi moja. Hiki kitu unakionaje hiki? Je, Simba ataongoza ligi au Simba atachukua ubingwa au Simba ataishia kati?
Ndio maana nikakwambiaje mpira unadunda, mpira ni dakika 90, unanipata vizuri? Mpira wa dakika 90 kwa sababu ninavyokuambia hivyo, basi kama hivyo Simba angekuwa yuko mabingwa, mbona yuko shirikisho? Unaona? Simba yuko shirikisho. Yanga kwa mabingwa. Sasa vitu hivyo hapo tofauti. Uelewe vitu kama hivyo, ndio nakwambia mpira unadunda. Ndio maana kwa mkuta Yanga sasa hivi yuko mabingwa. Simba sasa hivi yuko shirikisho. Ukubali vitu kama hivyo. Sisi waliokopa watoto wadogo wanaokuja sasa hivi wanaozaliwa kuja hawajui mpira. Mpira ni nini? Ndio maana sisi tunapata ajali mpaka leo tuko ndani ya Simba. Kwani tusihame?
Na ulipata ajali kabisa?
Tumepata ajali na hajatuloga mtu yoyote wala Yanga wala nani. Sisi wenyewe.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo mwaka nimekusahau kidogo kwa sababu tulikuwa tunaenda Shinyanga. Tumepoteza watu wangapi kama wanane, kina Ngumijiwe, siku kina Fatuma, kina Lema, nino wengi tu. Naona tumepoteza tukaokotwa pale na sio viongozi wa Simba leo tuokota sisi. Aliotokota sisi tajiri mmoja yuko pale Msamvu pale anaitwa yule Abudu yule mwenye mabasi. Kumbe yule mwanachama mwenzetu kwa sisi hatuelewi. Katuokota yule katupeleka mpaka hospitali ya Msamvu kama unajua ile pale. Na tukapata vitanda, akatununulia chakula pale tukala vizuri, tukapata max yetu, tukatibiwa vizuri, akatoa mabasi yake, tumeenda vizuri, tukarudi na maiti yeye mwenye peke yake. Viongozi hawajatokea hata mmoja. Sasa uone vitu hivyo. Sasa viongozi walishiriki ile ajali na tumekufa. Sasa mpira ndio ulivyo. Sasa tusende mbili mbili watu Yanga sio namna gani hivi na hivi. Mimi nakataa vitu kama hivyo, kama Yanga sio namna gani. Yanga itabakia kwa Yanga, Simba itabakia kwa Simba.
Mzaramo. Kuna shabiki mmoja wa Simba aliniambia kitu kimoja, yule Mzaramo ni yule ni mnafiki, yule ni shabiki wa Yanga, yule anaiongelea Yanga mazuri. Iko kitu nimesikia, iko kitu nakionaje ndugu yangu?
Mimi nasema kama angesema mimi ni mnafiki nisingeacha watoto zangu kule wale ugali na chumvi, ile ajali ningekufa. Nani angeja kuja kuwalisha watoto zangu kule nyumbani? Mtu anaongea ugoro, anakula tumbaku, anakula sijui bange, anakula tunda. Sisi hatuli bange wala tunda, sisi tunaongea vitu tunavyotakiwa. Tunapenda timu. Tunapenda timu, ndio maana tunasafiri, tunamwacha mwanamke analala peke yake nyumbani na watoto. Yeye anaosha watoto wanaenda shuleni. Ndio maana tunapenda Simba. Sasa leo uje kuniambia hata yule Yanga, huyo akili hana. Tena huyo ni chizi, afadhali hata chizi atakula maembe mabovu yuko jalalani, lakini sio huyo mgombanishi. Mimi nakwambia mimi nitakuwa mtu wa Simba na kadi ya wanachama na kadi mpaka ya benki. Simba unaelewa kama sisi tuna kadi za benki?
Hawaelewi.
Hawaelewi sio? Sasa ndio sisi hapa damu imeingia mpaka humu. Na juzi tumekaa mkutano hapo wa Simba Sports Club Vunjo. Tumekaa mkutano mzuri vizuri na tumeenda tumeelewana vizuri. Na safari ya Mwanza na tuna tarehe 27 tunacheza hapo kwa Mkapa hapo bila matatizo yote. Umesikia? Na mwenzetu anahama hapa anaruka juu na ndege anaenda kucheza huko. Tunamwombea.
Mzaramo. Hivi mechi ya Yanga na nani tarehe 26 utaenda uwanjani?
Lazima niende nikaangalia kwa sababu nini? Sasa sisi tutakataa Tanzania yetu. Hii ni Tanzania, tunapeperusha bendera. Uelewe bendera yetu ina rangi ngapi? Hatujamwaga damu sisi. Lazima tupendane, tugombane sisi wenyewe kwa wenyewe tukopo hapa. Lakini tukiwa kwenye mabingwa lazima tupendane, letu liwe moja.
Ushanisoma vizuri mpaka hapo?
Nimekusoma ndugu yangu. Bwana, tulikuwa na Mzaramo wa Simba. Huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki kuliko mtu mwingine yoyote. Huyu jamaa akitaka kufa na Simba, kinaona akitaka kufa na Simba huyu jamaa. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba. Kila mtu anamjua. Kuna watu wengine hawajui kama huyu shabiki wa Simba kindakindaki. Leo mimi nakufahamisha na watu wakuone kupitia Advance TV, wewe kwamba ni shabiki kindakindaki wa Simba na ukitaka kufa kwa ajili ya Simba. Bwana, sisi Advance TV au vipi? Tumetembelea maeneo ya Temeke, Tandika, Davis Corner, tumekutana na shabiki mmoja wa Simba anaitwa Mzaramo wa Simba. Bwana, endelea kutufuatilia kwenye kipindi chetu cha Sport Kitaa Advance TV. Kwenye kamera nyuma yangu ya kamera anaitwa Mkane kama Mkane, mimi naitwa Kubwa kama Kubwa. Endelea kutufuatilia, utaendelea kuenjoy zaidi. Umo.
Sports Kitaa.